Koo ulivyo. Nikasema juu koo linaanza juu koo unaanzia puani, ukienda nyuma unakutana na koo, ukipitia mdomoni, ukienda nyuma unakutana na koo. Kwa hiyo nyuma ya mdomo koo ndipo linapoanzia na linakuwa linashuka kama kitu kimoja. Kwa hiyo hewa na chakula vinapitia sehemu moja. Ikifika chini zinagawanyika. Koo la hewa liko mbele na koo la chakula liko nyuma. Na koo la chakula tukasema sio tube ambayo imefunguka. Chakula ndicho kikiingia kinalifungua koo la chakula. Sasa basi kuna mambo ambayo leo nitaelezea kwamba kwa nini inafikia pointi ambapo watu wanakabwa na chakula na vitu mbalimbali. Takwimu zinaonyesha shida hizi ziko zaidi kwa watoto, especially chini ya miaka 5. Lakini kuna vitu ambavyo vitakushangaza kwamba vinawakaba watu wazima pia. Na kwa takwimu tu za hospitali ya taifa zinaonyesha kila siku wanahudumiwa kwa wastani wa watoto watatu wanaokuwa wamekabwa na kitu na mtu mzima mmoja. Utaona ni jinsi gani hii kitu iko na inawaathiri watu wengi. Sasa basi tutaangalia namna nzuri ya kufanya ukisha kugundua umekabwa, lakini pia kujilinda usikabwe. Hili ndio kubwa zaidi, kwamba nia yetu wewe usipate shida. Sasa inategemea na namna unavyo uelewa wako ulivyo na vitu mbalimbali ambavyo unaviona havina hatari yoyote, especially kwa watoto. Sasa basi nikianza na vile nadhani wote mnafahamu nafaka. Watoto wana tabia moja, udadisi wao unatumia mdomo zaidi. Kila kitu anachokichukua, break ya kwanza ni mdomoni. Lakini pia ndio kitendo ambacho anakiona zaidi, na wewe unamfundisha bila kujua, kwa sababu kila kitu unamlisha, kila kitu wewe muda mwingi anawaona mnakula. Kwa hiyo ni kitendo ambacho akili yake inakuwa faster. Na akiona kitu chini, akichukua break ya kwanza ni mdomoni. Hii inawapelekea kuwa na hatari ya vitu kwenda mdomoni. Na jana niliwaambia hatua za kumeza, kuna hatua ambayo unaamua na kuna hatua ikifika huna maamuzi tena ya kurudisha. Wewe una maamuzi kitu kikiwa hapa kwenye kinywa. Kikiwa nyuma ya kinywa huna maamuzi ya kukirudisha, kitaenda. Hicho ndicho kinatokea kwa watoto. Anaweza akachukua kitu akiweka, akimwona mwenzake anajaribu kukificha zaidi, hapo ndio kinaenda kinafika kwenye pointi ambayo hakiwezi, wala yeye hata jaribu vipi hawezi kukirudisha. Sasa basi vitu vinavyoweza kuwakwama watoto mara nyingi vinakuwa ni hizi nafaka: karanga, mahindi, njegere, choroko, aina yote ya mbegu unayoijua. Hii ni hatari. Usimuone mtoto wako anachezea karanga, mahindi pale ukawa na furaha, muda wote atakuleta hospitali. Na jambo moja la muhimu sana, hili ni swali kwa kina mama, mkiwa mnapika maharage ama makande au choroko, unaweka kiasi gani kwa sufuria? Ukiweka nusu unategemea baadaye iongezeke, si ndio? Si ndio jamani? Kitendo hicho kinaitwaje? Yanavimba, si ndio? Maharage yanavimba yakiwa yanapikwa. Sasa mtoto akimeza, kuna vitu viwili vinahusika. Either iende njia ya hewa ama iende njia ya chakula. Ikienda njia ya chakula uko salama. Ikienda njia ya hewa, two things are involved. Mliwahi kuona hicho kichekesho? Ikienda njia ya hewa, either izibe njia ya hewa kabisa ama izibe kiasi. Itategemeana sasa imekaa kwa muda gani. Ikikaa muda mrefu, unyevunyevu wa njia ya hewa, kama nilivyokuambia hapa kwamba njia ya hewa yote inazalisha ute na ukamasikamasi ambavyo vinanyevua nyevua. Kwa hiyo ile mbegu iliyomezwa ikaenda njia ya hewa itanyevuliwa na itavimba kama ulivyoloweka maharage, kama unavyoloweka mahindi, itakuwa kubwa, itaziba njia ya hewa. Na hii sasa ndio inakuja kuwa hatari.
Na hata wakati tunahangaika kuvitoa hivi vitu, haukitoi kama mbegu, unatoa kwa vipande vipande, maana ishakaa mule ndani ya mwili, kuna joto kubwa, imeshaiva na imevimba. Kwa hiyo inabidi utoe kwa vipande vipande. Hiyo ni hatari ya kwanza ya mbegu. Lakini pia ikiziba kabisa, inaweza ikapelekea mtoto kukosa hewa. Kama imeziba sehemu ya pafu, hilo pafu litasinyaa kabisa, na hata ukifanya vipimo linaweza lisionekane hilo pafu mpaka utakapoitoa ndio hiyo mbegu itaonekana. Lakini pia kuna vile vitunda vya miti kama miarobaini. Ukiona watoto wako wanacheza, wanaweka puani, wanaweka masikioni, usione ni kitu cha kuchekia, mzuie kabisa, ikiwezekana mkataze. Ukiona haelewi mwadhibu, maana hivyo vinaweza vikapitia puani vikaungana kwenye koo vikaenda kwenye njia ya hewa. Sawa sawa, tuko pamoja? Lakini pia kuna sasa hapa nitaongelea pia kwa watu wazima. Kuna mifupa. Baba umeondoka nyumbani, umeacha maharage, umepita sehemu restaurant, umeagiza samaki mzima. Aisee, kula kwa umakini, la sivyo mke atakuja hospitalini kukuona na ataambiwa ulimeza mfupa wa samaki. Wapi? Na nyumbani hukula samaki, uliacha maharage. Kwa hiyo samaki unapomla, tumia ulimi wako vizuri. Mungu ametupa ulimi, ametupa meno, ametupa fizi, hivyo vyote kwa ajili ya utambuzi wa kitu ambacho unaona sio ni kigumu. Kitu kimoja niwaelekeze hapa, hakikisha umetafuna chakula chako vizuri. Hiyo ndio kazi ya meno, na hiyo ndio kazi ya mate, na hiyo ndio kazi ya ulimi, kugeuza mpaka kitafunike vizuri. Unajua kuna watu hawatafuni chakula vizuri kabisa, akimega akiweka hapa hakipo mdomoni, unajiuliza huyu koo lake limekaaje? Yaani akiweka hiyo imeenda, na unajiuliza yani hao watu ndio akiwa amemeza kitu ambacho hajakihakiki kinakuja kukwama, kwa sababu njia ya chakula sio kama hapa kooni. Njia ya chakula yenyewe ni muda wote ni kama imefunga. Unapokula chakula ndio kinaenda kinaifungua taratibu. Sasa kama kuna kitu kigumu na wewe hutafuni, hicho kimeenda na hakitaenda, kitakwama. Kwa hiyo hakikisha chakula chako vizuri. Hapa naongelea mifupa ya samaki, mifupa ya nyama, lakini pia kuna nyama zile ambazo ni ngumu hazitafuniki. Usijaribu kumeza ili wai nyingine. Lakini pia kuna mishikaki. Wagonjwa wengi tunaowapata unakuta anakuambia mimi nilikuwa kwenye sherehe, na sherehe nyingi zinakuwa ni zile za sinia, mnakaa wengi, watano, sita. Akimeza, akila nyama anaona hapa nachelewa, inabidi alazimishe kumeza, hiyo inakwama, na ikikwama sherehe inaharibika. Lakini pia mishikaki mara nyingi ndani huwa haivi vizuri. Kwa hiyo unapokula mishikaki pia kuwa makini. Lakini kuna hizi toothpick. Nitamani ningekuja hapa na toothpick. Mtu anaweka toothpick, amemaliza kuitumia na anaendelea kukaa nayo, anapiga story iko hapa. Mwingine hadi anasinzia iko hapa. Sasa bwana, nikwambie kitu kimoja. Kuna reflex ambazo ndizo zinalinda koo la hewa. Ikitokea ukavuta hewa kwa ghafla, ile stiki imeenda. Ile imeenda kwa koo na utairudisha kirahisi. Lakini pia hii inawapata zaidi watu wazima, lakini kwa sababu wewe mtu mzima unafanya hivyo na watoto wako wanaiga, unakuta mtoto mdogo naye ameweka hapa zile toothpick. Ile ni hatari, kwa sababu zile mara nyingi zikienda tunazikuta kwenye njia ya hewa. Sasa manipulation ya njia ya hewa inakuletea shida nyingi. Kuna vitu vingine ambavyo ni vifuniko vya soda, vifuniko vya maji. Kuna mtu mmoja aliwahi kuja hospitali ameweka soda kwenye kopo la maji safi. Sasa akawa amesafiri mkoa mmoja hadi mwingine. Wakati sasa anakaribia, ameona kiu imemshika, kumbe ile gari inavyotembea imesharusharusha ile soda, gesi ile. Anafungua huko amefungua na mdomo tayari.
Kwa hiyo ile gesi ikapiga pup, akaikuta kwenye koo, hawezi, kwenye pointi ambayo huwezi kutema. Kwa hiyo ile kifuniko ikaenda. Amekuja hospitalini hawezi kumeza chochote, analia. Kwa hiyo ni vitu vya kuwa makini. Lakini pia vifuniko kwa wale wanaokunywa soda, lakini wanaokunywa pombe, bia. Wakati unaburudika na kinywaji chako, kuna watu wana tabia ya kutafuna vile vifuniko, vizibo vile. Aisiacha. Unavyotafuna kile ni kigumu, kinaweza kikateleza kwenye meno, kinadondokea kule kwenye pointi ambayo huwezi kukitema. Kwa hiyo hicho kitaenda. Na kile sasa shida yake kikiwa kinatolewa pia kinaumiza njia ya chakula, maana kina ncha kali. Kwa hiyo kinaweka michirizi na kinaweza kikatoboa njia ya chakula ukapata matatizo mengine. Please acha. Ukiwa unakunywa kinywaji chako, enjoy kinywaji chako, wachana kula vifuniko. Lakini pia kuna vifuto vya penseli, hivi tuwaelekeze watoto, vinakwama katika pua, vinakwama katika koo. Kuna pini, vibanio, lakini pia na vile vibanio vya nywele vya kina mama vyembamba. Lakini pia tuna pini za mapambo, najua mnazifahamu, wanabandikia hivi au kwenye notice board wanazitumia. I say principle ni moja, ukiona kitu chochote kidogo chini au kama una mtoto wako kiondoe muda wote, atakikula. Lakini kuna misumari midogo, acha kuiweka ovyo ovyo. Mimi nashukuru kwamba hii sehemu na mke wangu ameichukua vizuri. Wakati mwingine mimi naweza nikajisahau, lakini akanikumbusha kwamba hiki jamaa atakula. Kwa hiyo unajikuta umeondoa. Lakini misumari ni hatari nyingine ambayo mtoto anaweza akameza, ukashangaa mtoto siku zote ana kikohozi hakiishi. Unatibu, unatoa dawa, unaenda kwenye hospitali zako, unatoa dawa, haiishi. Ukija kuonana na mtu ambaye anahusika na mapafu au mtu wa koo, akifanya picha anakuambia mama, kuna hiki kimekaa hapa ni zaidi ya miezi. Na unaweza kukuta mtoto au huyu mtu aliyemeza hicho kitu, kama ni kimsumari, ni kipini, amekaa hadi ametumia dawa za TB, inafikia pointi anaona hapati nafuu, ni kikohozi, ni kikohozi. Inafikia pointi kwamba anakonda, anapoteza uzito kama ni mtoto, anashindwa kukua vizuri. Lakini kumbe kuna kitu kiko ndani, kimekaa, kimetulia. Kwa hiyo ukiona upati nafuu, badilisha eneo unalopatia matibabu au panda ngazi uende kwa mtu ambaye au daktari ambaye kidogo ni ngazi ya juu kuliko yule ambaye kila siku unarudi unapata tiba ile ile. Hicho ni cha kuangalia. Sasa niongelee dalili kwa ufupi sana. Dalili ya kwanza ni upumuaji. Ukiona mtoto umwelewi anashindwa kupumua sawa sawa, ujue imekwama kwenye njia ya hewa. Na utamuona anapumua kwa haraka ama hawezi kabisa, ama imefikia pointi hata mapigo ya moyo yamepanda. Unamuona mtoto hatulii, yani anahangaika. Si unafahamu ukiwa umekabwa njia ya hewa hatulii, hiyo ujue iko kwenye njia ya hewa, na hiyo nitahitaji kuielezea ufanye nini, maana utakuwa unahesabu dakika huyu mtu au mtoto asije akapoteza maisha. Kwa hiyo kuna hatua ambazo utahitaji kuzichukua ili kuokoa maisha yake. Wangapi tuko pamoja? Amena. Lakini dalili nyingine ni kumeza. Ukiona hawezi kumeza, ujue hiyo imekwama kwenye njia ya chakula. Hapo unaweza ukarelax na ukafanya mambo yako kwa utaratibu, akafika hospitali. Utaona mate yanamtoka, chochote ukimpa hawezi kumeza, lakini inafikia pointi kwamba anatapika. Akila chochote anatapika, ukimpa maji anatapika, ujue hicho kimekwama kwa njia ya chakula. Muda wangu umeniacha. Ninaomba kesho nielezee kuendelea hapa tulipoishia leo. Na ninakuomba kama hautafika hapa Magomeni, usiache kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii na katika vituo mbalimbali vilivyopo huko. Mungu awabariki. Tusimame tuombe.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kae mahali pa juu. Asante kwa kipindi hiki. Tunakabidhi vipindi vinavyokuja mbele yako na mapenzi yako yakatimizwe. Wasaidie watu wako kutambua yaliyo mapenzi yako na waishi kwa afya. Tunaomba hayo katika Kristo Bwana wetu. Amen.